Tumaini letu Kristo. Msalimie jirani yako. Unaweza kushangaa umefika hapo kujua hata jirani yako ni nani. Mwambie tumsifu Yesu Kristo wakili. Mgeukie mwambie tumsifu Yesu Kristo wakili. Huwa hatupendi kwenda kuuliza maswali, lakini ni nani mara yake ya kwanza kuisikia injili hii ya huyu jamaa wakili? Kama father, yani mimi sijawahi kuisikia injili, ni mara ya kwanza. Kuna mmoja alikuwa ananyosha wenzake akamwambia, we hivi kweli? Okay. Kuna mtoto mmoja tu, watoto kweli. Sasa ni injili ambayo tumeisikia mara kwa mara. Na ni injili ambayo wengi huwa inawatesa kuweza kupata tafasiri yake, ilikuwa inamaanisha kitu gani? Sasa mimi nitawaambia kidogo, nitawapeleka katika mazingira ya kule Israeli ilivyo. Wale watu wa Israeli, Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya watu waliwabariki wakawa matajiri, na utajiri wao ulikuwa katika maeneo haya mawili. Tajiri lazima aweze kuwa na ardhi yenye rutuba ambayo inayozalisha, na matajiri wengi sana walikuwa maeneo ya Galilaya. Na katika ukishakuwa na ardhi unaweka mazao haya mawili. Zao la kwanza ni ngano, kwa sababu ndio chakula kikubwa ambacho kilikuwa kinafanya nini? Kinatumika. Ni sawa sawa hapa. Ukisikia mtu tajiri ana mashamba ya mpunga kama ekari mia ngapi? 200, anasikia huyo ubwabwa tutaupata. Na kwenye shamba hilo pia alikuwa anaweka zao la pili, mizeituni. Mizeituni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukamua mafuta ya zaiti, ambayo kwa gharama haya mafuta ni nambari moja duniani kote. Sasa akishakuwa na shamba, tajiri hawezi kukaa shambani. Tajiri yeye akawa anakaa mjini, alafu anasafiri. Sasa kuna watu ambao wana maisha ya hali ya chini, ambao hawa hawana uhakika na magani ya kwenda kuishi. Kwa hiyo wanaenda kwa yule tajiri, baba, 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 niangalie mimi mtumwa wako, mimi nitafanya chochote kwa sababu wewe una ardhi. Kwa hiyo kama alikuwa na ekari kama 50 au 100, anaanza kugawa ekari 10 au ekari 50 za ngano, nitawapatia watu 10, wewe ekari 10, 10, 10, 10. Sasa malipo yake mwisho wa mwaka anakuja kuchukua ngano. Kama ni shamba la ngano, maanake mimi ninachotaka uniletee makanda 100 ya ngano yamefungwa hivi, au magunia 100 ya ngano. Umezalisha namna gani utajua mwenyewe, ardhi ya kwangu. Na wewe ambaye unahitaji nani kwa ajili ya mzeituni, nataka magudulia 50 ya lita 20 20 ya nini ya mzeituni. Ukizidisha baada ya hapo shauri yako, lakini ya kwangu nipatie. Ni kama siku hizi biashara ya bodaboda na bajaji. Yaani mwishoni mwa wiki nipatie 160,000 ya kwangu ya bajaji. Umezalisha zaidi ya hapo shauri yako nipatie. Ndio maana nasikia yaani wanahangaika kutafuta nini? 160,000. Wanakuwa ya tumsifu Yesu Kristo. Sasa ili shughuli ziweze kwenda vizuri, huyu tajiri akawa anamtafuta wakili. Anamtafuta mtu mmoja, meneja, ambaye yeye ndio atasimamia nini? Yale mashamba yote. Kwa vibarua anawajua kwamba Fortunata lazima mwisho wa mwaka alete magudulia 50 ya zaiti. Anayefuata Suma Marajina lazima alete magunia 100 ya ngano. Sijui Sukiwele lazima wewe ulete na labda magunia 200 ya ngano. Kwa anajua kila mmoja. Na ulikuwa ni mkataba kabisa umeandikishana. Ukishindwa unatolewa. Ukishindwa unatoka kabisa, walikuwa hawana huruma. Sasa wakili ndio alikuwa na siri zote za nani? Za bosi na za nani? Za hawa. Ni kama siku hizi.
Unawaza, unasema, unaangalia matoto yako yote sasa hivi anawaza mzee atakufa lini tuweze kuchukua hizi mali. Unashangaa mzee huyo vifaili vyake vyote kwa wakili, wakili nishikie. Na wosia ameandika kule wakili, hati za magari kwa wakili, hati za nyumba kwa wakili, mmepeleka kule kwa wakili. Ni wakili. Sasa huyu wakili, huyu bwana, huyu wakili alipoona kwamba amerundikiwa hivi, akajua vya kwake, kumbe sio vya kwake. Ndio maisha sasa hivi. Sisi ni mawakili. Tumsifu Yesu Kristo. Ardhi tuliyopewa sio ya kwetu. Na hata pale ulipojenga sio pa kwako. Ulikuta tu eti ukadanganya, chimba msingi, chimba msingi. Ulisawazisha wewe. Ulisawazisha wewe. Chimba msingi. Pima, pima. Shamba la kwangu. Ni mawakili. Tulipojenga pale. Katika swala zima la kazi ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu, sisi ni mawakili. Yaani pale nilipo pale ni wakili, wewe ni wakili. Sasa hivi kuna wakili msomi na kuna wakili ambaye sio msomi. Yaani kabisa ukienda kabisa kuna mawakili wasomi na wengine sio wasomi. Na kama zamani ilivyokuwa kuna wakili dhalimu na kuna wengine hawakuwa dhalimu. Sasa nataka nikuulize, wewe ni wakili dhalimu? Msijibu, twende taratibu. Sasa katika kuweza kupewa huu wakili ambao tumepewa tusimamie tu. Yaani kwa mfano kama wewe ni baba, wewe ni wakili. Umepewa wale watoto. Na nimekuwa nikiwaambia jamani, Mungu atusaidie tu. Vinakuja watoto vizuri kuliko hata wazazi wao. Kabisa vina akili kushinda hata wazazi. Umepewa tu wale watoto. Cheo ulichopewa, ukifika pale ukizunguka na unajiona umefika. Na mpaka unafanya hivi na nywele utafiza kwako. Kumbe nywele sio za kwako. Umekaa pale. Duka ulilopewa, biashara uliyopewa, wewe ni wakili tu. Wewe ni wakili, wewe ni wakili. Umepewa. Hukuzaliwa kwenye duka. Hukuzaliwa, kila mmoja anajua tu kuzaliwa. Yaani tumejikuta tu. Hata mwenyewe pia uparoko ni wakili. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana mwenyewe yuko mbinguni, amekaa kuna anatuangalia. Sasa huyu wakili akaanza kutumia vibaya mali alizokuwa amepewa na bwana wake. Akaanza kutumia vibaya. Ni kama vile si wenyewe pia tunaweza kutumia vibaya. Naweza kuanza kutumia vibaya upadre wangu ambao nimepewa. Ukaanza kutumia vibaya biashara yako ambayo umepewa. Biashara yako unatumia vibaya namna gani? Somo lile la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu anapiga kelele kupitia Nabii Amosi. Anasema hivi kwamba kuna watu kazi yao yani wanawameza wahitaji. Yaani wamemeza wahitaji. Ukiona mtu ana kitambi utambue amemeza mhitaji. Sisi kweli kabisa. Umekula cha ziada. Kuna mtu ambaye ni mhitaji pale nje. Umekula cha ziada na unajiona sifa kabisa, niongezee, niongezee. Yaani unachoongezea hicho ni kuna mtu ambaye ni mhitaji, ole wako. Sisemi mseme ukisema father unatusema kwenye mitambo ya kutoa sadaka na kusema umekula cha ziada, punguza kula. Na umri uliofika punguza, vinakuja kukutesa baadaye. Makongosho haya yatakuja kutoa, kwa sababu anayepaswa kuweza kuwa na tumbo kubwa na naye ni mwanamke, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia hata nyonga aliyomwekea amemwekea nyonga kubwa ili aweze kubeba mzigo yule mtoto, sio mwanaume. Mnakuja kusumbua baadaye bure. Punguza kula. Na sasa hivi unaambiwa kabisa kwamba magonjwa mengi kwa asilimia kubwa yanakuja kwa sababu ya kula kula ovyo. Jioni umejaza full tank, unaenda wapi? Unasafiri wapi wewe? Unasafiri kwenda wapi? Na baadaye dhambi nyingine mbaya inayoingia humo ndani. Umesema umebariki, Mwenyezi Mungu tubariki, sisi na chakula hiki tule, tupate nguvu ya kutumikia vyema. Muongo, unakula unaenda kulala, hujatumika vyema. Afadhali usingesali. Tunamdanganya Mungu, nile nipate nguvu. Nguvu ya wapi? Unaenda kulala. Sasa amesema kwamba ole wao. Lisikieni ninyi ambao mnaopenda kuwameza wale wahitaji na kuwakomesha maskini katika nchi, mkisema mwezi mpya utaandama lini? Kipindi kile Waisraeli walikuwa wanaishi, kila mwisho wa mwezi biashara mpya ilikuwa bei ilikuwa inafanya inabadilika. Kila siku hizi hapa Tanzania bei inabadilika kipindi gani? Mwezi wa ngapi? Wa saba. Au mwezi wa ngapi? Mwezi Mei. Sasa kila mwisho wa mwezi bei inafanya inabadilika. Inabadilika. Walikuwa wasubiri mwaka. Wanasema tusubiri mwezi, tusiuze bidhaa.
Wanazifungia ndani. Mwezi ujao bei inafanya inabadilika. Pop, tunapandisha bei. Ili nini? Kuweza kuwameza maskini. Yaani maisha ya zamani, yani usidhani kama kuna kitu kipya. Mbaya zaidi, walipoona kabisa kama wamewanyonya kwenye kila mwezi, watu wakawa busy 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 katika swala zima kuweza kuwanyonya maskini, wakaingia hadi katika ibada kwa Mwenyezi Mungu. Mbaya sana, mwambie jirani yako, mbaya sana. Wakaingia hadi katika, yani wamekuwa busy kutafuta pesa, busy kutafuta pesa, wakaingia hadi katika sabato kwa Mwenyezi Mungu. Wanasema sabato iishi haraka, tukanike ngano. Padri maliza haraka ibada, unahubiri mno. Huyu padri anahubiri mno, tukafungue duka. Tuna mishe zetu Father, tuna shughuli zetu. Umeingilia mpaka siku ya ibada, siku ya Mwenyezi Mungu. Mungu anataka kuweza kuongea na wewe, wakili dhalimu, mpaka unamwangalia padri malize. Leo simalizi haraka, leo lazima niweze kuwaambia tumsifu Yesu Kristo. Lazima nilikwambia wakili dhalimu, utambue kama wewe ni wakili na ikuingie. Utakapotoka hapa ujue maamuzi gani kwenda kufanya. Watu tumeingilia sabato, watu tumeingilia mpaka siku ya jumuiya, kwamba sio niko busy siku ya Bwana. Mwenyezi Mungu akasema hivi, mnaendelea pia, hajawaacha wafanyabiashara. Wale wafanyabiashara, unamwangalia mtu amekuja, unampandisha, unamshusha, unasema huyu hapa ametoka kijijini kabisa, unampiga shap cha juu. Wafanyabiashara, hoi. Wafanyabiashara mpo? Ndugu zangu, tumwaibishe shetani. Kama kweli wiki lote hili tumefanya biashara vizuri, hatukumdhulumu mtu, nyosha mkono mmoja tu. Mungu akubariki sana. Wengine, unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi. Ishi hapo hapo. Amesema kwamba wanaweka mawe kwenye mizani, unampima, anakuja, unamwezesha juu. Na baadaye nikawaza nikasema, Mungu atuhurumie tu kabisa. Tusiwaangalie tu wafanya biashara, hata viwanja tulivyonunua. Yaani unajisikia nimempiga yule mzee yule, alinianzia kipindi kile, alinianzia milioni ngapi, nikamshusha. Unajiona raha. Nikamshusha. Unajiona kabisa mjanja, nimemshusha yule mzee yule, hiki kiwanja hiki. Matokeo yake ulivyokula vya yule mzee ndio pale kwenye nyumba yako kila siku matatizo hayafanyi hayapungui. Kamlipe yule mzee wa watu na utalipa tu. Nini? Mwenyezi Mungu anakuja anasema hivi, yeye hakika sitasahau kamwe kazi zao hata mojawapo. Hata sahau. Wanakwaya mmeimba wimbo wa mwanzo. Bwana, Bwana asema mimi ni wa. Sikilizeni wapendwa. Bwana anasema, sio maneno yangu, kwamba yeye ndio wokovu wa watu. Yeye ndio wokovu wa watu. Yeye ndio wokovu wa watu. Kila mtu anayekuja kwako, kila mtu anayekuja kwangu, Mwenyezi Mungu amemleta huyo mtu mimi niweze kumvusha. Sio, unanielewa? Kila mtu ambaye amekuja kwako, Mwenyezi Mungu amemleta huyo mtu uweze kumvusha. Hajamleta huyo mtu kwako uweze kuwa dili kwako. Uweze ujui kwa nini amekuja kwako. Alafu amekuja kwako ofisini kwako, unampandisha, unamshusha. Unajifanya uko busy, kumbe una chat. Kumbe uko Instagram. Niambie, una shida gani? Uko busy na kompyuta. Kumbe una chat. Mwambie jirani yako, wewe wakili wewe. Tunaona watu dili. Amesema yeye ndio wokovu wa watu. Kama yeye ndio wokovu wa watu, baadaye anasemaje? Ole wako masikini aliye kwa ajili yako wewe katika tabu yote ile. Kwa sababu katika masikini kuna wajane, kuna yatima. Na usio kasahau wajane na yatima hawana gharama. Hawana gharama. Anakuja tu kwako. Yatima, Mungu ndio baba yake. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ndio baba yake. Na wajane, Mwenyezi Mungu ndio nani? Mume wake. Na sijawahi kumwona mwanaume yote alienda kuingia katika nyumba ya wajane akapona. Ukiona tu umeanza kuombea nyumba za wajane, kwisha. Yaani umeiba koti.
Mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Hivi una akili wewe? Hivi una akili? Tumsifu Yesu Kristo. Alafu unakuja yatima, nakwambia anayekuja kwako mhudumie. Mhudumie aondoke. Mhudumie aondoke, aondoke. Ni yatima huyo. Mungu amemtuma, labda amemtuma kuja kwako tu. Yeye ndio wokovu. Amesema akikulilia kutoka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu huyu bosi, Mwenyezi Mungu huyu bosi huyu. Mwenyezi Mungu. Kila siku vinatetemeka na vitu watu wakipona na inakata tumboni, wamepata vidonda vya tumbo kwa ajili yako. Wanaumia kwa ajili yako, mfanya biashara umempiga cha juu, umemdhulumu na vitu vingine vya ajabu ajabu. Sasa ndio ikawaje? Ndio huyu wakili dhalimu yule mpendwa, huyu wakili dhalimu, kilichotokea amesema kwamba watu wakalalamika mbele za Mwenyezi Mungu wale maskini. Kilio kikafika kwa Mwenyezi Mungu, ndio akashuka yule tajiri akaja. Akasema njoo hapa. Akasema ni habari gani inasikia juu yako? Ni habari gani inasikia juu yako dada yangu? Ni habari gani inasikia juu yako baba yangu, kaka yangu wewe? Ni habari gani inasikia juu yako ndani ya kwaya? Ni habari gani inasikia ndani ya kwaya? Ni habari gani inasikia juu yako wewe uko kazini? Ni habari gani? Mwambie jirani yako, ni habari gani Mwenyezi Mungu anasikia juu yako? Mwambie, muulize. Ukiona hajasema, ukiona kuangalia usoni utakuwa hajalipa zaka. Mgeukie, mwambie ni habari gani unasikia juu yako wewe? Alafu mwache tu, kwa sababu tayari hapo kilio cha Mwenyezi Mungu kimefika kule. Sasa geuka tu, mtazame mwenzako, mtazamane vizuri, mwangalie, kwa sababu nataka nikwambie utaulizwa. Akamwambia, akasema toa hesabu ya uwakili wako. Ili neno hili kwamba nitasimama, nitatoa hesabu ya uwakili wangu. Nitasimama mbele za Mwenyezi Mungu, nitatoa hesabu za upadri wangu. Nitasimama, nitatoa hesabu. Nilikuwa wakili. Nilikuwa wakili katika parokia ya Kisasa. Nitatoa hesabu. Nitatoa hesabu yangu. Ulikuwa wakili hapa katika parokia, utatoa hesabu. Nitatoa hesabu. Kuna ule wimbo ambao kila siku bado nikiwaza unanifanya nifikirie mara mbili matatu. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Nitasimama mbele za Bwana, natoa hesabu yangu kwamba uliniweka Kisasa, natoa hesabu yangu. Nafsi yangu naipeleka mbele za Mwenyezi Mungu. Itasomekaje hesabu yangu? Itasomekaje? Itasomekaje? Itasomeka namba ya kiatu? Nitasomekaje? Utasomekaje siku hiyo unapotoa hesabu yako? Utasomekaje? Utaona aibu? Ni au utaona aibu mbele za Mwenyezi Mungu, mbele ya malaika. Malaika nipeleke enyi Yesu. Na malaika anakupeleka. Malaika ana mchezo, malaika anakupeleka. Unaona aibu, unaona aibu. Anasema nini? Amesema hakika sitazisahau kamwe kazi zao hata moja wapo. Kazi zote nilizofanya, nimefanya dhuluma haitasahaulika. Nimefanya wema haitasahaulika. Baadaye ninapelekwa pale, ninaanza kuona zile kazi upande wangu wa kushoto, mafaili mabaya yanasomeka na mai, mafaili ya wema kidogo, najisikia aibu. Nitamwambia malaika nipate nafasi ya pili niende duniani. Anasema hamna. Umeshasema malaika nipeleke, napelekwa. Natamani niende nikarekebishe maisha yangu, kutoa hesabu yangu siku hiyo. Siwezi tena. Siku hiyo inakuja. Sasa huyu jamaa huyu wakili akasema moyoni haraka sana, akaiwaza moyoni mwake haraka, yule wakili dhalimu akasema hivi moyoni mwake, nifanyeje? Sasa unaona neno ile anasema nifanyeje, maana yake ni matendo. Tumsifie Yesu Kristo. Baada hapo ni matendo. Acha tena kujadiliana, nifanyeje? Moyoni mwake nifanyeje? Usijidanganye katika mambo ya nje. Nifanyeje ndani ya moyo? Maamuzi yote yanatokea wapi? Hapa ndani ya moyo nifanyeje? Akasema ninaondolewa uwakili wangu. Bwana wangu ananiondolea. Ndugu zangu wapendwa, utake usitake, uwakili utaondolewa. Mimi uparoko nitaondolewa. Cheo hicho utaondolewa. Biashara utaondolewa. Uzuri utaondolewa.
Uzuri utaondoa kila kitu unaondoa. Juzi wakati nilikuwa Dar es Salaam akasema Father, yaani Father, ulikuwa na kamwili kazuri, umekuwaje? Nikasema umri nani umeshafika. Hata nifanyeje siwezi tena. Wakasema kweli. Mwingine akasema Father, kipara kimeongezeka. Nikasema ndio hivyo, umri umeshaenda. Uzuri unafanya nini? Unaondoka. Uzuri ndio maana unakaa kwenye kioo, unajikandika, unagombana kila siku na saloni, umeharibu nywele zangu. Hamna, hajaribu nywele zako, hajaribu uzuri. Uzuri unafanya unaondolewa, unaondolewa kila siku na mafundi, hujanishona vizuri, hujanibana vizuri hapa, ugomvi, vinaondoka. Ulikuwa na mwili mzuri kabisa Dodoma, Singida, sasa hivi imebakia nini? Imebakia uzuri unaondoka, wapendwa, uzuri unaondoka, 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 unaondoka kabisa kabisa. Lazima ufikirie ndani ya moyo, anza kutafakari, anza kujipatanisha, acha kiburi cha uzima mpendwa. Mwambie jirani yako utaondolewa tu, mwambie vitaondolewa, vitaondolewa. Afya wapendwa, afya itaondolewa. Sikiliza, siku hizi wewe una indegeja ndugu yangu, acha kugombana, afya sasa hivi imesharibika, usigombane na wenzako. Ndio maana sasa tukiona watu wazima wanagombana, nasema acha wewe, huna nguvu. Sasa ukipiga ngumi inaenda tu pu, utaumizwa. Huna nguvu tena, uwe tu mpole. Pepo punda, kifaduro, vyote vimefanya vimekuandama wewe, uwe tu mpole. Ulikuwa na nguvu na koroma tu. Anza kusali Rozari ya mateso saba Mama Bikira Maria Kristo. Vinaondolewa. Huyu jamaa huyu alikuwa na akili sana. Akasema sasa msisahau, turudi kule nyuma kwamba kila mmoja alikuwa yani mwisho wa mwaka lazima apeleke nini? Yale mazao kama vile tutakavyoweza. Jamani, tunapeleka nini mwisho wa mwaka nini mavuno yetu? Lazima tupeleke mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu hapa akajua huyu hapa na dada yetu mpendwa alikuwa anasoma somo. Huyu hapa anadaiwa nini? Magudulia 100 kwenye shamba lake la walimu huko, lazima upeleke hesabu yako. Akasema nifanyeje? Akasema kulima siwezi. Sio mawakili wavivu kabisa, na Wakristo wavivu, hata kufunga hawataki. Wavivu kweli katika mambo ya kiroho. Kwa jumuiya hawaendi. Kuomba naona nini? Aibu. Akawaita wale. Akasema wewe sikiza, chukua hati yako hapo. Nini? Ile hati ile. Si unajua ukienda kufanya mkopo, ukienda kwa nani mkopo, unapeka nini ile hati ile, sio? Achukua hati yako. Futa. Andika nini? Ilikuwa 100, andika 50. Yaani yule baba aliwaambia kama andika 50. Akasema baba wewe, Mungu akubariki baba, Mungu akubariki. Umejuaje mwenzako nilikuwa na bidi nilipe ada. Baba Mungu akubariki sana wewe wakili. Kumbe hajui kwamba wakili afanye anaondolewa. Ni sawa sawa mkija hapo. Unajua kabisa kama umeiba. Unajua kabisa umepiga dili fulani, umekurupua, ukazifuma. Ukaja baba paroko, naleta kwenye ujenzi. Kumbe mwenzako nilikuwa nawaza nitalipa vibarua na magari. Baba paroko hii hapa. Na Mungu akubariki, Mungu akubariki. Akulinde. Unasema padre amena. Kumbe unajua nimepiga dili fulani. Ndio huo ukweli, mimi siwafichi. Tunakuja sema zaka ya Jumapili iliyopita ilikuwa hivi na vile. Tunasema tumshangilie Mwenyezi Mungu kwa makofi na vigelegele. Watu wametoa zaka, kumbe kuna mtu amepiga dili. Atalia dili akasema siku nikija kutolewa kwenye wakili. Siku nikija kutolewa kwenye wakili wanipokee kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ukija kuondolewa kwenye cheo chako hicho kutokupokea kanisani. Kwa sababu ukitoka kwenye system ya kazi hawakukumbuki tena. Lakini kanisani tutakukumbuka pia, njoo bwana, tutakupatia nafasi. Njoo hata ya kuweka mabenchi vizuri, njoo. Kabisa. Nafasi kanisani utapata nafasi. Ukishaondolewa huko utapata nafasi. Usije ukasahau kuna bwana mmoja alikuwa ni mpagani. Kipindi cha Yesu alikuwa anaishi. Alikuwa ni mpagani 250%. Sio 100%, 250%. Yule bwana katika upagani wake, maisha yake ovyo, akawaona Wayahudi wanasalisali. Akasema, nyi Wayahudi mnahangaika mno kusali. Ngoja niwajengee nini? Sinagogi. Katika utajiri wake akawajengea sinagogi. Wayahudi wakamshangilia wakasema Mungu akubariki, Mungu akubariki. Akajenga sinagogi. Siku moja ikatokea, usijue tena matatizo hayanaga hodi, huwa hayaleti nani hodi, unashangaa pop yamekuja. Hayaangalii cheo, hayaangalii pesa yako, pop yamekuja. Akapata shida ya ugonjwa. Kahangaika, kaita waganga wote.
Wakapika hivi na hivi, imeshindikanika. Baadaye Yesu Kristo akawa anapita kwenye ule mtaa. Akatoka mbio. Akasema, nimekusikia wewe kwamba unaponya. Naomba uje nyumbani umponye binti yangu. Sikiliza, walisimama wazee wa Kiyahudi wote. Wakafika wakasema, Yesu, tunakuomba. Huyu bwana anastahili. Nenda ukamponyeshe binti yake, ametujengea sinagogi. Tumsifu Yesu Kristo. Na Yesu akaenda. Nini? Walisimama pale. Itakapofika sasa umeondolewa kila kitu. Kila kitu umeondolewa. Ni nani atakayesimama mbele za Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu anastahili? Anastahili. Ni kweli alikuwa mlevi, lakini alikuwa anaimba kwaya. Sauti yake ilitufanya tuweze kutoa sadaka. Mwenyezi Mungu, ni kweli nilikuwa na hasira, lakini nilikuwa naadhimisha misa. Hata kama mmeniuzi, sikusema leo misa sisali. Ni kweli alikuwa na matatizo fulani, lakini alikuwa hivi. Na siku hiyo tutakuweka pale kanisani. Katika udhaifu wako, kanisa zima watasema, umpe Bwana raha ya milele. Kwa nini? Aliweka tarazo katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tofali lake liko humu. Sadaka yake iko humu. Yaani wakati wa mafanikio yake huyu wakili dhalimu alijua. Iliingia katika akili yake kwamba watakaponiondolea wanipokee katika ufalme. Ina maana gani? Mungu anatupatia nafasi ya pili. Anatupatia nafasi ya pili. Anatujua tulivyo dhalimu. Anatujua tulivyo waovyo. Lakini anatupatia nafasi ya pili hadi katika ujinga wetu. Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi hata kwa ajili ya hilo. Kwa sababu ongeza makofi wewe wakili dhalimu, ongeza. Na mimi nipige makofi ya wakili dhalimu, piga makofi ya wakili dhalimu. Kwamba Mungu asante. Mwenyezi Mungu asante unanipatia nafasi ya pili. Kwa sababu kama Bwana angehesabu maovu, mimi nisingesimama hapa. Leo usingefika hapa. Usingekuja hapa kanisani kabisa kabisa. Ungesikia labda tayari kuna kitu cha ajabu kinatokea huko mtaani. Tusingefika katika nafasi kama hiyo. Basi anasema hivi, huyu jamaa aliamua kwa busara kubwa sana. Anasema hivi Mwenyezi Mungu, Yesu anasema hivi, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu. Mali ya udhalimu unayoipata, jifanyie urafiki. Tunaleta matoleo yetu uyapokee. Ingawa muongo umeyapata kwa Mwenyezi Mungu wewe. Wakati umeyapata kwa mtu umempiga dili wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa huruma yako. Basi Mwenyezi Mungu anajua nimeshadanganya, ingawaje tumeyapata kwako, muongo, siyapata kwako, najua nilikoyapata. Kwa huruma yako Baba huyu. Tunaanza kuomba tu huruma ya Mwenyezi Mungu japo ni dhaifu. Iliyobaki mfukoni iko hivi. Iliyobaki mfukoni iko hivi. Eti kwa huruma yako iliyobaki kidogo. Kuna rafiki yangu mmoja nampenda sana, ni wa Kisasa hapa hapa. Aliniambia akasema, Father, mimi nikijaga kanisani, nikija tu kanisani Father, na kanuni moja. Pesa yote niliyokuja nayo si ya kwangu, ni ya Mungu. Najua mnasema kabisa Father huyo muongo, kama mnavyosema Father huyo muongo. Amna, sio muongo yule bwana. Nini? Kwa sababu ametoka katika kabila moja ambalo sio waongo. Kuna kabila moja tu Tanzania sio waongo. Akisema nakukata, kweli anakukata. Nadhani mmeshanielewa. Akisema nakupiga, kweli anakupiga. Wale sio waongo. Yule kabisa yule bwana sio muongo. Na ni kweli kuna tukio moja lilitokea. Nikasema kweli wewe sio muongo. Tumsifu Yesu Kristo. Akasema mimi huwa natoa, anasema vimeingia kanisa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, virudi. Hivi ni vya Mungu, vitabaki moja kwa moja huko. Nikifika nyumbani Mungu atanipatia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu akambariki sana. Mfano wa mwisho. Juzi nimetoka kuwazika masista watatu. Nadhani nimesikia habari hiyo. Imetuuma, lakini basi mwishoni katuachia faraja kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nawapatia ushuhuda wa sister mmoja aliyekuwa mkubwa wao, Sister Lilian Kapongo. Mmeziona picha zake. Mwenyezi Mungu alimjalia baraka zote.
Za duniani na za mbinguni. Kweli kabisa. Mpaka watu wakasema Mungu anachukua vizuri. Na ni kweli. Historia yake, alitoka katika familia ya Kianglican. Akiwa shuleni YCS ndipo akajiunga na YCS, baadaye akaingia shirikani. Ni msomi, kasoma mpaka form 6, alikuwa na masters katika mambo ya teolojia huko na vitu vingine vikubwa. Aliporudi Tanzania, tulikutana naye Dar es Salaam nikiwa Boko. Tukawa tunaitana kaka dada, kaka dada. Na nilikuwa namuita mtakatifu wa Mungu. Akasema, kakangu niombee. Katika nyakati hizi za uongozi wangu nataka nifanye kitu kimoja tu. Nikasema kitu gani? Anasema nataka nitengeneze bustani ya sala. Nikasema nini? Bustani ya sala. Nikamwambia wenzako wote wakipata nani vyeo, anawaza nifungue shule, niandike miradi makubwa, wewe bustani ya sala. Akasema watu wanahangaika kukutana na Mwenyezi Mungu. Nataka wakiingia katika bustani wasali. Nikasema haya, nakuombea. Tukaangalia kuna eneo walikuwa wanalima tu michicha hivi na hivi, na mara nyingine wanaacha, wanauzika maumbwa huko na nini. Akageuza ikawa bustani ya sala nzuri. Ukienda Dar es Salaam siku moja Boko, nenda utaikuta bustani ya sala. Akaipamba. Nikamwambia mbona una mawazo tofauti na wenzako? Inakuwaje uingie katika bustani ya sala? Akasema Mungu anaongea nasi, nataka kwenye kuta zote kwenye neno la Mwenyezi Mungu. Alafu mtu ameumizwa huko aje aingie katika pango la Elia, akae atafakari. Akiona vitu vimeharibika, natengeneza kaburi la Yesu huko kwenye bustani ya nini? Ya sala, kama kule Getsemani. Akiingia humo ndani atoke na mwili wa ufufuko, ayazike yote humo ndani. Basi kila nikienda Dar es Salaam na mimi nilikuwa naenda kwenye ile bustani ya sala nakaa. Baadaye akachaguliwa akawa kiongozi mkuu duniani. Akaenda huko. Mwezi wa 7 tulikuwa naye, nilikuwa nimeenda Roma. Tukasali misa pamoja. Sasa aliporudi wakawa kwenye vikao, akawaambia masista, maisha yetu ni mafupi. Hebu tutafute eneo la kuzikana. Yeye kama kiongozi. Masista akasema, bado. Akasema hamjui likitokea lolote lile mtafanya nini? Tutafute eneo ambalo tutakuwa tunazikana wenyewe kwa wenyewe. Oh, wakabishana, wakasema basi Boko, kwa sababu tuna eneo kubwa. Boko ni wapi? Hawakusema. Wakasema kitaeleweka hapo hapo. Akaenda Mwanza kwenye nadhiri kule Kahama, akapokea nadhiri za daima kwa masista. Anarudi sasa waende Dar es Salaam, aende akawatume masista, kwa sababu ndoto yake ilikuwa shirika lao lifike mabara yote duniani na kule ambako watu wengine hawapendi kwenda, akawatume. Ndio ile ajali ikafanya ikatokea, masista wanne wote hapo hapo. Walichokifanya katikati ya msiba mzito na mai hawaelewi, kwa wakati mmoja wakasema kwenye bustani yake ile ya sala alikuwa amefanya nini? Ameitengeneza, tunaenda kuweka mwili wake. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwenye mlango ule wa kaburi la Yesu unapoingilia, ndio mwili wake ukawekwa pale kwenye mlango, ambapo nyuma pembeni na mai Yesu Kristo amefanya nini? Amefufuka hivi. Wakasema tunamweka pale. Alafu masista watatu wakawa huku, masista mmoja akawa huku, wengine huku, yeye akawa pale katikati. Wakasema sasa kapambe ile bustani uliokuwa umefanya nini? Umeitengeneza, kaipambe ile bustani yako. Wameenda kumweka pale. Tulitoka pale kila mmoja anawaza, hivi mimi nikifa nitaenda kupambwa wapi? Tumejisikia aibu. Tumewaza, imetuma. Ukifa tutakwenda kupamba wapi? Mpendo wangu, tutakupamba wapi? Utapambwa wapi? Ambapo ulikotoa hesabu, ambapo ulikoweka mali zako za udhalimu, tutakuweka wapi? Kwenye duka utatolewa tu. Kwenye uwezi ukapambwa kwenye ofisi yako, uwezi ukapambwa kwenye nyumba yako, tena hata chumbani hawatapeleka masikini. Sio watakuweka tu pale sebuleni kwenye ile, hata kwenye makochi watatoa. Utapambwa wapi? Utapambwa wapi? Tumewaza. Baadaye kanisa zima wote walikuwa wakasema ni mtakatifu wa Mungu, ni mtakatifu wa Mungu. Nimezoea kwenye misiba mbalimbali, wapendwa, tunapoenda tunaposali kule, Baada ya kuweza kuwazika tu wale marehemu, watu wote wanaondoka, hawana hata mpango. Wakishakula tu machakula, si hata pale Manyoni tumemwacha. Tuliwazika saa 8 mpaka saa 3:30 usiku naondoka. Watu wako pale kwenye kaburi lake tu wamekaa hivi. Wako pale wanasali. Hawaondoki. Hata jana watu bado wako pale wanasali kwenye kaburi lake. Mpaka leo hii watu wako pale wanasali kwenye kaburi lake. Watakatifu wanavyoondoka duniani.
Simama tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa,